Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali ya India imetoa msaada wa mashine ya tiba ya saratani kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando yenye gharama zaidi ya shilingi bilioni 3. Hayo yamesemwa Agosti 24 na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando Abel Makubi kwenye hafla ya kibiashara ya India na mkoa wa Mwanza, lengo likiwa ni kubadilishana taarifa kuhusu uwezo wa India kibiashara na kujifunza vipaumbele vya kiuchumi.
Inayoitwa Cobalt 60, kwa jina jingine inaitwa Bhabhatron 2. Hii ni mashine kwa ajili ya kutibu wagonjwa wenye kansa au wenye saratani. Tunatibu kwa njia ya mionzi. Kwa hii mashine imekuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Mwanza na kanda ya Ziwa na Magharibi kwa ujumla, kwa sababu hatukuwa na kituo cha kutibu kansa kwenye kanda hii isipokuwa Ocean Road peke yake. Lakini kwa sasa hivi kwa kupata huu msaada ambao umetoka kwa wenzetu wa India, rafiki zetu, tuna hiyo facility pale Bugando na tulishaanza kutoa hii huduma kwa muda wa mwaka mmoja sasa umeisha. Tulifungua mwaka jana tarehe 14 mwezi wa 8 tukaanza kutoa mionzi kwa wagonjwa wa saratani na mpaka sasa hivi tumeshatibu wagonjwa zaidi ya 200. Kwa hiyo nawapongeza sana ubalozi wa India na shukrani sana.
Balozi wa India nchini Tanzania Sandeep Arya amesema ushirika wa kimaendeleo wa Tanzania na India ni eneo lenye maendeleo ya kasi na kwamba wana nafasi ya kusomesha wanafunzi zaidi ya 500 kila mwaka kwa mafunzo mbalimbali nchini India.
Kiasi kidogo mno, makato madogo ya shilingi 7,000. Hivyo basi, namwalika kila mmoja kutumia huduma hii kutembelea nchini India kwa kutafuta fursa na masoko. Ushirika kimaendeleo baina ya India na Tanzania ni eneo lenye maendeleo ya kasi. Tuna nafasi za kusomesha wanafunzi zaidi ya 500 kila mwaka kwa mafunzo mbalimbali nchini India ambayo yanaratibiwa na Wizara za Utumishi wa Umma. Hivi karibuni India imeweka mashine ya tiba ya kansa katika hospitali ya Bugando iliyopo Mwanza ikiwa ni mradi wa msaada. Pia tumeanzisha kituo cha teknolojia ya mawasiliano katika taasisi ya teknolojia cha Nelson Mandela kilichopo Arusha mwaka jana.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewahakikishia usalama na kuwakaribisha wawekezaji mkoani humo.
Of His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Tanzania has embarked on the path of industrialization. I will invite all business people from India and the world that the right policies in place in Tanzania are waiting for them to come and invest in Tanzania, especially Mwanza. Mwanza region is blessed to be the most central location in the East African community, which is almost a population of about 200 million people. But as being the regional commissioner, I would like to assure you that we are capable of attracting and accommodating more investors from India. You are welcome to explore this region, and I reiterate once again that the regional administration will extend facilitation to investors who are interested to invest in Mwanza region.
Naye mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara viwanda na kilimo mkoa wa Mwanza Elbarik Mari amezitaja fursa zinazopatikana mkoani Mwanza.
Sisi hapa Mwanza tumeweza kuwaonyesha fursa zilizopo katika maeneo mbalimbali. Tumewambia kuna biashara iliyopo katika textile industry, Kwani tuna pamba nyingi sana na tuna kiwanda kimoja tu cha kutengeneza nguo. Kwa hiyo tungependa kuwa na viwanda vingi vya kutengeneza nguo ili kuongeza thamani mazao yale ya pamba yetu. Lakini vile vile fursa nyingine ambayo tumewambia ipo hapa Mwanza ni kwamba sisi tuna mifugo mingi sana iliyoko kanda ya Ziwa, lakini hakuna kiwanda cha kusindika ngozi wala hakuna kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi. Hivyo tukatoa kwamba kuna fursa ya kuwekeza kwenye kuweka kiwanda cha kusindika ngozi, na vile vile kuna fursa ya kutengeneza viwanda vya kutengeneza bidhaa za ngozi kama viatu kadhalika, ambazo zitatusaidia sana kuongeza ajira.
Mshiriki wa hafla hiyo kutoka hospitali ya Mwananchi Christo Kido amesema ushirikiano huo utawanufaisha endapo vijana watafundishwa teknolojia kutoka India.
Ushirikiano, mimi kwanza natoka health industry, nafanya kazi ya hospitali, na kitu ambacho ninategemea hapa ni kama ushirikiano huu unaweza ukatupa teknoloji ya vijana wetu waweze kufanya hivi ambavyo tayari wenzetu India wanavifanya, ndio tutafaidika kwa maximum.
Kwa hiyo uwepesi unaoona ni kwa sababu hauna plasta. Itakuwa ni ngumu, lakini kwenye swala la uzito, kiukweli bati yetu si nzito kama tofali, ni 30% sio tofali. Kwa hiyo utakuwa umeokoa karibia 70% ya uzito wa nyumba yako, na unapookoa uzito inamaanisha kwamba utapata nyumba yako ndani ya muda mfupi, lakini pia utaavoid kutumia lenta na nguzo.
Lakini ninavyoona hapa sana sana tutakuwa tunapokea materials zao ambazo ni ready made.
Sawa basi, tuwakaribishe sana wageni kufika katika eneo hili.
Kwa hiyo si ajabu isitusaidie sana zaidi ya kutupa tu kipato cha
Kumbuka ni Nyumba Day kutoka benki yako, benki ya NMB. Lakini kikubwa hapa ni kuzindua siku ya nyumba, kuwezesha mwananchi wa kawaida, mtumishi wa kawaida na mfanyabiashara pia angalau kuweza kumiliki nyumba ya ndoto yake.
kukidhi mahitaji ya siku. Lakini msisitizo ni kwamba kama tungeweza kupata technology alafu hizi product zote walau tukajitahidi kutengeneza za kwetu wenyewe hapa Tanzania, ingeweza ikasaidia zaidi kizazi cha sasa na hata cha baadaye.
Kumbuka basi ni mikopo ambayo inatolewa na Benki yetu ya loan ambayo basi inaanzia milioni 10 mpaka milioni 7.
Kwa hiyo ushauri.